Yose bwana, karibu sana kupitia Zamaradi TV 413. Mimi naitwa Ben Talented, mkali wa kazi, Golden Boy. Happy New Year for the first time naonekana baada ya mwaka jana kuweza kukutana sana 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 kwa ajili ya kuweza kupiga story. Tumekutana sehemu mbalimbali katika TV yako ya Zamaradi TV 413. So this year ni mwaka mpya 2026. So hongera sana kwa wale wote ambao tumepata bahati ya kipekee kabisa kuweza kujoin kwa mwaka huu hapa mpya 2026. Mwaka 2025 kulikuwa na mambo mengi sana. So poleni sana kwa wale wote ambao wameweza kupoteza wapendwa wenu. Kwa hiyo mwaka 2026 tuanze upya. Kama una malengo ambayo umejiwekea mwaka 2026, basi make sure yanatimia kwa asilimia hata 95 tu kwa kila kitu ambacho kile umekiweza kukiplani kwa mwaka 2026. So karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata nini ambacho nimekuandalia kwa mwaka mpya 2026 kwa siku hii ya leo, kwa sababu stories ziko nyingi sana, na leo nina exclusive kutoka Marekani na msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri sana Marekani. Nimepata nafasi ya kipekee kabisa kwa siku ya leo kupiga na story nyingi sana, na tutaenda kufahamu vitu vingi sana, hususa Kiswahili bwana kimepata nafasi kubwa sana kuweza kupendwa nje ya Tanzania. So karibu sana kwenye news update za Zamaradi TV. So story ya kwanza inamhusisha Shilole. Wakati tunaokaribisha mwaka mpya 2026, Baba Levo huyu ni mbunge wa Kigoma, aliweza kufanya ni kama tafrija fulani kwa ajili ya kuweza kukamilisha na kuweza kukaribisha mwaka 2026. Sasa aliweza kuwalisha watu wa Kigoma mjini pale, watu wengi sana zaidi ya 200 300 hivi, watu walikuwa ni wengi sana. Sasa aliweza kualika pia baadhi ya wasanii mbalimbali. Sasa Shilole na Baba Levo hawezi kuwatenganisha kabisa. Yaani Shilole na Baba Levo ni watu ambao hawezi kuwatenganisha kabisa, kwa sababu ni watu ambao wamepartner kwa muda mrefu sana. Sasa kulikuwa na baadhi pia wasanii mbalimbali ambao walienda kuperform katika hiyo kukaribisha mwaka 2026 kwa Kigoma. Sasa wakati anarejea mjini Dar es Salaam, Shilole aliweza kupata ajali ambayo ilihusisha kuweza ng'ombe, aliweza kumgonga ng'ombe na gari lake. Sasa baada ya hapo ukimya wa Shilole hatukuweza kufahamu hali yake ikawa inaendeleaje. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti caption ambayo anaelezea namna ambavyo yuko fresh sasa hivi na anaendelea vizuri. Sasa aliweza kuposti na kuandika kwamba nimemwona Mungu kwa macho yangu baada ya ajali, nimesimama leo kwa neema yake, sifa na utukufu ni zake milele. Kila pumzi inayovuta leo ni ushuhuda juu yake. Asanteni kwa jumbe zenu, asanteni kwa simu zenu kwangu na watu wangu wa karibu. Asanteni sana kwa dua zenu, hakika Mungu ni mwema sana. Huyo ni Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya ajali kuweza kutokea, ameweza kueleza au kutoa ujumbe huo, statement hiyo, kwamba anawashukuru wote ambao wanaendelea kumwombea baada ya kuweza kupata ajali. Masuala yamekuwa ni mengi sana juu ya namna ambavyo ajali imepatikana, comments nyingi sana ambazo nimeziona pale chini, kama vile hawako sawa raia au mashabiki wa Shilole, kama vile hawako sawa namna ambavyo mpendwa wao bwana wanakuwa wako naye, si ndio manake? So tuendelee kumwombea Mungu Shilole azidi ku recover na akae fresh kabisa. Hiyo ni story ya kwanza. Story ya pili bwana, leo kupitia news update za Zamaradi TV inamhusisha Rita. Rita huyu naweza kusema ni video vixen kwa sababu ameshiriki pia katika baadhi ya video mbalimbali za wasanii mbalimbali. Sasa moja kitu ambacho kimewaacha watu mdomo wazi ni vile ambavyo anaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuweza kumhusisha Diamond kwamba anambembeleza waweze kurudiana. Yaani kwamba Rita ameandika statement kupitia kwenye Insta story ya Instagram kwamba kuna baadhi ya watu wanatumwa na Diamond kwa ajili ya kuweza kuomba penzi liweze kurejea tena upya kama ambavyo zamani. Na tukumbuke kwamba Diamond amefunga ndoa na Zuchu ya siri sana, ambao watu wengi sana tulishuhudia tu picha mbalimbali zikiwa zinasambaa kwamba tayari ameweza kufunga ndoa. Sasa story iko hivi ambavyo nakupa short story kama ukufahamu. Rita inasemekana kwamba aliweza kudate na Diamond, inasemekana hivyo. Sasa baadaye ikavuma story hapa na pale, wakaanza kutupiana vijembe kati ya Zuchu pamoja na Rita kwamba unajua tena ugomvi wa wanawake kuweza kupambania ndoa. Zuchu alikuwa anapambania penzi lake kwa Diamond. Inaonekana Rita ni kama vile ameingia Katikati ya penzi la Zuchu pamoja na Diamond. Sasa inasemekana hivyo kwamba Diamond still bado anawatumia watu sawa kwenda kumwomba msamaha Rita kwa ajili waweze kurudiana. Miongoni mwa watu ambao wanatumwa ambao voice note yake iliweza kuvuja ni Idi Santos. Huyu ni ndugu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz na ana ukaribu kabisa na bibi Zuchu, Zuhura. Kwa hiyo mashemeji wanasemaga siku zote sio watu wazuri. Mashemeji siku zote sio watu wazuri kama ambavyo watu wengi sana wanasema hivyo. Kwa hiyo Idi Santos katika ile voice note akawa anamsifia sana Rita kwamba wewe ni miongoni mwa wadada ambao kaka yangu au ndugu yangu anakuadmire kinoma, yani anakukubali kinoma. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, pengine Idi Santos kile ambacho alikuwa anakisema alikuwa anakimaanisha, kwa sababu tayari tumeanza kuona picha ya Zuchu pamoja na Diamond wameweza kufunga ndoa. Sasa hatufahamu nini ambacho pengine kina happen. So kupitia news update kwa siku ya leo imekaa hivyo.